Moluo matin matin. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Gavana wa Migori, waziri wetu wa Kawi ambaye alikuwa kiongozi wetu pale bungeni na ambaye amefika hapa. Watu wa hapa, kama vile mmeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa kule Kibwezi, sehemu za Ukambani, na nina furaha sana kufika hapa kwenu Rongo na nikapata mmefurika kama nzige. Hebu nipigeni makofi jameni. Leo ni leo, asemaye kesho ni unikubalie niongee maneno mawili. Kwanza niongee kutoka kwa roho yangu. Kwanza nimesikia kuna watu wachache hawa matajiri ambao wameshiba, ambao wakikuja huku nyumbani hata wateremushi vioo ya gari yao, hati wanasema kwamba sisi hatufai kuja hapa kuchangia kina mama. Nyinyi mko na wao ama mnasema washindwe? Nyinyi mko na wao ama mnasema washindwe? Nasema hata mimi washindwe, kwa sababu mimi najua labda kuna mama leo amekuja hapa kwa hii mchango siku ya Jumapili, na labda akitoka nyumbani kwake ameacha mtoto amefukuzwa shule. Leo tukichanga hapa atapata pesa kidogo, mtoto wake atarudi shule kesho. Kweli si kweli? Vile vile niseme nisiseme, najua kuna mama ama kijana ama mzee, kazi yake ni kidogo ya kuuza njugu, kazi yake ni kidogo ya kuuza samaki, stoki yake ni shilingi 1000. Leo tukichanga hapa atajiongeza na ataendeleza biashara yake, amudu familia yake na aweze kusonga mbele. Tutakuwa tumesaidia, tujasaidia? Kwa hivyo tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Pili, niseme nisiseme, Kenya kuna grupu mbili ya wanasiasa. Kuna grupu ambayo inaongozwa na Raila Odinga na William Ruto, grupu ambayo inajali maslahi ya Wakenya, grupu ambayo inataka Kenya ipate maendeleo, grupu ambayo inasema Mkenya yeyote hafai kutengwa. Kama ulipigia serikali kura au kupigia serikali kura, una haki ya kupata maendeleo. Hiyo ndio grupu iko mbele yenu leo, tumekuja hapa kwenu Rongo. Kuna grupu ingine ya pili, niseme nisiseme, ni grupu ya wakabila, ni grupu ya chuki. Ukiwaona wakienda mbele huwezi kujua wanaenda mbele ama wanarudi nyuma. Hiyo ni grupu inaongozwa na jamaa ambaye tulifukuza kule Mugeni, anaitwa Wamunyoro. Ninyi mnataka maendeleo ama mnataka fitina? Ninyi mnataka maendeleo ama mnataka chuki? Halo, niseme nisiseme? Ninyi mnajua pale mbeleni kuna jamaa alikuwa naibu wa rais wa William Ruto. Huyo jamaa alikuwa mkabila, alikuwa mjeuri. Saa yote akiamka asubuhi anasema ameweka mitego hadi Raila Odinga hawezi kufika State House. Akiamka asubuhi anasema hati Wajaluo, jamii ya Wajaluo haikupigia William Ruto kura, kwa hivyo msipate maendeleo. Sisi tukiwa pale bungeni tukiongozwa na Kimani Ichung'wah na viongozi wetu, mimi mwenyewe nikaweka mswada nikasema kiongozi yeyote ambaye anadharau jamii ya Wajaluo, anadharau Raila Odinga, hafai kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nikaweka mswada bungeni, alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Sasa ile State House alikuwa anasema Raila Odinga asiingie, Raila ndiye yuko ndani, yeye hapo Wamunyoro. Tulifanya vizuri, tulifanya vibaya? Tulifanya vizuri, tulifanya vibaya? Ya tatu, niseme nisiseme, nyinyi mnajua wakati Kenya ilipata uhuru mwaka wa 1963, Jaramogi Odinga ndiye angefaa kuwa rais, lakini kwa sababu Jaramogi Odinga alikuwa ni mtu mstaarabu, akasema watangoja mpaka Kenyatta atoke jela ndio Kenyatta akuje kuongoza. Mnakumbuka mwaka wa 2000, niseme nisiseme, wakati serikali ya Moi ilikuwa na shida, Raila Odinga akasema nchi ya Kenya ni kubwa kuliko kiongozi yote. Akateremsha bendera ya chama yenu wakati huo na NDP, akastabilize serikali ya Moi. Kweli si kweli? Mwaka wa 2002 it took Raila Odinga to say Kibaki tosha for Kibaki to become president. Kweli si kweli? Nataka nitangaze tukiwa hapa Rongo, Raila is more than a national leader. Raila sasa anacheza ile ligi ya Kofi Annan. Raila Odinga is the new Mandela of Africa. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Kwa hivyo tuseme tusiseme, mtu yeyote ambaye anadharau Raila Odinga will never have peace, not only in Kenya, but in the entire East Africa, in the entire Africa. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mwisho nikimalizia, nimalizie nisimalizie? Nataka niwaulize na mnijibu. Who is the Minister of Finance in the Republic of Kenya today? Who is The Minister of Finance in the Republic of Kenya today? Where is the Minister of Energy in the Republic of Kenya today? Niwaulize nisiwaulize? Who is the Attorney General of the Republic of Kenya today? Mnamjua? Dorcas kutoka hapa kwenu Siaya. Niulize, ni nani waziri wa madini katika nchi ya Kenya? Anaitwa Hassan Ali. Huyo ni wa ODM ama si wa ODM? Ni wa ODM ama si wa ODM? Nani waziri? Oparanya mnajua pia ni waziri. Jeshi ya Raila Odinga. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Rongo, si Rais William Ruto amewapatia mawizara? Amewafanyia vizuri, amewafanyia vibaya? Na ninyi mtamfanyia namna gani? Na ninyi mtamfanyia namna gani wakati ukifika? Umesema ni tuta ya William Ruto. Turudi hapa tena ama tusirudi? Turudi hapa tena ama tusirudi? Nikimalizia, niwaulize nisiwaulize? Kina mama mpo? Kina mama mpo? Wacha ndege inaenda mahali kwingine kule Kiambaa, tunaenda huko pia. Kina mama mpo? Niwaulize nisiwaulize? Watu wa Rongo niwaulize nisiwaulize? Nataka niwaulize hivi, aliye ndani na aliye nje, nani husikia raha? Nataka niwaulize na mseme na sauti kubwa, aliye ndani na aliye nje, nani husikia raha? Umesema ni aliye ndani. Mimi nasema ndani ya serikali ya William Ruto, sisemi hiyo mambo mengine mnafikiria. Wale ambao walifikiria Wajaluo ndio waliumbwa wakuwa wanakula tear gas, Wajaluo ndio waliumbwa wakuwa wanakula risasi, waambie wakati huo umekwisha, Wajaluo wako ndani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Pia mimi nimewaletea shilingi 100,000.
Huyo muungwana anatosha ama hatoshi? Si mnaona anashinda Kalonzo Musyoka? Sasa huyu ndiye aliweka mswada. Nyinyi mnaambia watu ya Kibwezi namna gani? Wapi makofi na asante sana.